Ulikuwa maandamano ya Sabasaba?
Sikuwa.
Hukuwa?
Nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala. Una habari yoyote ni watu ama Wakenya wangapi walipoteza maisha yao katika maandamano?
So many.
Which number exactly? Wangapi wao ulisikia?
In gazeti nimeona 31.
31. Uko sahihi. Watu 31 hawa wamepoteza maisha yao. Kwa siku ngapi?
One day.
One day. Sasa hii ndio inji tunafaa tuishi, mpaka mtoto mdogo wa miaka 6 ambaye alikuwa anaona televisheni amepigwa risasi, na tukitarajia rais wetu atoke nje atoe apology, aseme mtusamee sisi kama serikali, mimi ni commander in chief, poleni sana, tumeua mtoto anaitwa Bridget Wainaina ambaye alikuwa anaona televisheni kwa nyumba yao akapigwa risasi kwa kichwa akafariki dunia. Yeye ametoka akasema ya kwamba sasa kuanzia sasa hivi polisi wa shoot mtu wamvunje miguu na akiwa na bahati apelekwe hospitalini, wacha huyo mtu afanye nini? Apelekwe kotini. Wewe unaunga mkono rais wa nchi kutoa matamshi kama hayo?
Mheshimiwa, tukiwa shule wakati ya primary tulikuwa tunafundishwa neno fulani, fimbo kwa mtoto mkorofi. Mheshimiwa, uchaguzi lazima ikuwe, hiyo ndio katiba yetu vile inasema. Lazima katiba after 5 years lazima tuwe na election.
Lakini kama mshauri wa serikali kama Moses Kuria ndiye anaweza ambia Wakenya kwamba 2027 there shall be no election in Kenya.
Nothing called like that. Yeah.
Kwa hivyo wewe hauamini?
Election, election, election must be.
Election must be there.
Yeah.
Kulingana na Kriegler report inasema ya kwamba uchaguzi utafanyika tu 2 years preparation kama imefanyika 2.5 years before the actual electoral process. Sasa hivi IEBC ndio imeingia ofisini, hatujakuwa na working IEBC office, na vile hakujakuwa na working IEBC office, hata process yao bado inaendelea. Sasa wewe niambie, already hiyo period ambayo iko recommended kwa Kriegler report kwamba uchaguzi ufanyike tu kama preparation imemalizika baada ya miaka 2.5, hiyo threshold naona hatuta achieve. Wewe unaona uchaguzi itafanyika? Sio, inaweza kuwa ni mbinu ambayo Ruto atatumia aseme ya kwamba we have not had enough time in office as IEBC and therefore no election will take place.
No, tunatumia sheria. Sawa. Sheria inasema baada ya muhula 5 lazima kukuwe na election.
Lakini Kriegler report nayo inasema preparation zikuwe 2 years earlier before a credible process can enable the voters to vote.
Kuna sheria imepitisha.
Sasa huoni hiyo sheria inavunjwa na William Samoei Ruto?
Tuko na serikali. Hii serikali yenye tuko nayo inataka sisi tufanye na hao kazi.
Utafanya kazi na maiti? Hujasikia rais amesema Wakenya wapigwe risasi wakiuawa hapo hapo? Utafanya kazi na maiti?
Ni wale wenye wanafanya uhalifu ndio wapigwe risasi.
Sheria yetu hairuhusu mtu yeyote kupigwa risasi. Huyo mtu ambaye unaona amefanya uhalifu, unamshika unampeleka kotini. Hii kupiga risasi imetokea wapi? Mbona hatujaona Rais Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba yule anavunja sheria apigwe risasi? Mbona hatukuwahi ona Kenyatta akisema hivyo? Mbona hatukuwahi ona Moi na Kibaki wakisema hivyo? Mbona Ruto tu ndiye anaona ya kwamba Wakenya wapigwe risasi?
Mahali rais ameona ni ngumu ni kuchoma police station, ambapo polisi ndio wanatulinda, ndio kila kitu, facilities yetu yote iko pale, bunduki ziko pale. So kwa nini watu wanaingia kwa police station ndio wachome?
Wewe umewahi choma police station tangu uzaliwe?
Sijawahi.
Kwa nini? Kwa nini hujawahi?
Sijawahi kuwa na hiyo akili.
Haya, police station zimeanza kuchomwa baada ya Wakenya kupigwa risasi. Unanisikia ndugu yangu?
Ndio nakusikia.
Na polisi zimeanza kuchomwa wakati wa maandamano. Mbona maandamano yamekuwa? Maandamano yamekuwa wakilalamikia mauaji. Haya maandamano yalianza kurekebisha mambo. Wakaambia Wakenya ya kwamba Hii 2024 financial bill tumesikia kilio yenu kama Gen Z, tumeweka kando. Lakini baadaye wakakuja wakafanya aje? Baadaye walikuja wakaimplement hiyo bill, eco levy zote zikarudishwa, na Wakenya sasa wakakuwa wamedanganywa na askari, serikali ikaona ya kwamba imeweza Wakenya kwa sababu wametulia. Lakini wakati wameua kijana ambaye anaitwa Albert Ojwang kwa seli za police station kweli, ambapo mtu akishikwa akipelekwa hapo tunasema ako vizuri. Ni afadhali yule mtoto ambaye anashikwa kwa akipelekwa police station, mzazi atasema ako tu amefungwa atatoka, kuliko yule ambaye amedisappear na hatumuoni. So wacha nikujibu kwa ufupi. Nakwambia hivi, police station zilianza kuchomwa baada ya serikali kudanganya vijana wa Kenya na wakarudi kwa uwanja. Wewe umejaribu kujiuliza kama serikali ingetimiza yale mambo ambayo walielewana na vijana wa Gen Z, wewe unaona kwamba vijana wangekuwa wametoka nje sasa hivi wanaitwa watu wahalifu?
Mheshimiwa, nikakuuliza hivi, mambo ya kifo ya mtu mmoja hiyo inatoka na kifo ni kila mtu anakuja, inakuja kwa siku yake. So kwa kijana Albert huyo peke yake tunaweza haribu nchi, tufanye maandamano.
Unajua huyo Albert peke yake huyo alikuwa mtoto wa peke yake wa baba yake. Wewe sijui ndugu yangu uko na familia kubwa kiasi gani, lakini niko sure leo hii nikasema nichukue familia mmoja wa familia yako niende naye, na kesho usikie kwamba tumeondoa uhai yake na sisi sio Mungu, utafikiria vibaya sana, hata hautaweza kuwa na nguvu ya kuweza kuongea hapa. So mauaji ya huyo mtu mmoja ikifanyika hivyo na tunyamaze, ina maana hata watu 10 pia familia zao zinaweza pitia mauaji kama ile ambayo Albert alipitia na familia yake.
Sasa saa hii tuko na serikali yenye iko kwa kiti, current government. So unaona aje kama tunaweza toa current government before wakati wao haijafika?
Kuna uwezekano na imetokea. Hakuna ile ambaye alisema ya kwamba ukisha assume office ukuwe rais wa nchi, ati wewe unaanza kuleta mzaha aufanyii wa Kenya kila ambacho kilikupeleka huko ama kila ambacho kiliwafanya wakuamini kwamba utawafanyia. Unaweza nihesabia maendeleo yote ambayo Ruto ameyatekeleza tangu aingie ofisini yenye yanaonekana?
Somehow.
Endelea. Kama nini?
Ametengeneza barabara, Affordable houses, nini whatever.
Barabara gani? Affordable houses. Sasa nyumba ambayo unaambiwa ukishamaliza kulipa hauwezi kuruhusiwa kuuza hiyo nyumba. Nyumba ambayo unaambiwa utaipata baada ya miaka 30. Ndugu yangu, sasa hiyo uko na miaka ngapi?
45.
45 ukiongeza miaka 30?
Hiyo ni maisha.
Sasa utapewa nyumba baada ya miaka 80 na umeambiwa hiyo nyumba huruhusiwi kuiuza hata baada ya kumaliza kuilipia, huruhusiwi kuuza. Sio ni ukora? Sasa hakuna maendeleo inaitwa affordable housing. Secondly, hizo nyumba kama uko nalipa rent na ni pesa yako ndio unakatwa imeijenga, kwani mbona ulipe rent? Utarudishiwa hiyo rent. Sasa serikali imefanya kazi gani?
Serikali inafanya kazi yake. Mheshimiwa, nakuuliza swali moja. Nakuuliza swali moja, shika hii moja.
Zote tu, aha. Swali gani?
Nakuuliza swali moja. Vile aliyekuwa Deputy President Rigathi Gachagua alisema leo.
Alisemaje? Alisemaje? Endelea.
Alisema anataka kuenda ng'ambo kuangalia diasporas.
Wapigaji kura huko wa diaspora.
Mutamshika?
Sisi kama nani? Serikali ama sisi?
Nyinyi watu wapinzani.
Tutamshika kwa nini? Amekosa nini ndio tumshike? Si ako na uhuru wa kutoka nje ya nchi jameni?
Eh,
Nani kwanza ni mpinzani?
Nani ndio mpinzani?
Nani kwanza mpinzani?
Nani ndio?
Nani mpinzani hapa?
Mpinzani ni hatuwezi sema alikuwa ni deputy president wetu.
Haya, mimi niko na swali kwako.
Haya, sema.
Una maoni gani kumuhusu aliyekuwa waziri wa biashara na sasa hivi amekuwa the senior economic advisor to the president, Bwana Moses Kuria?
Unakata kamera.
Juzi akihojiwa nyumbani kwake alituambia ya kwamba ati Kenya hakutakuwepo na uchaguzi mwaka wa 2027. Ni haki kukosekana uchaguzi wakati kikatiba kweli tumepanga kabisa tufanye uchaguzi?
Mheshimiwa, uchaguzi lazima ikuwe. Hiyo ndio katiba yetu vile inasema. Lazima katiba after 5 years lazima tuwe na election.
Lakini kama mshauri wa serikali kama Moses Kuria ndiye anaweza ambia Wakenya kwamba 2027 there shall be no election in Kenya.
Nothing called like that. Yeah.
Kwa hivyo
Election must be.
Election must be there.
Yeah.
Kwa sababu kwa mtazamo wangu, kulingana na kitu inaitwa Kriegler Report, kulingana na Kriegler Report inasema ya kwamba uchaguzi utafanyika tu 2 years preparation kama imefanyika 2.5 years before the actual electoral process. Sasa hivi IEBC ndio imeingia ofisini, hatujakuwa na working IEBC office, na vile hakujakuwa na working IEBC office, hata process yao bado inaendelea. Sasa wewe niambie, already hiyo period ambayo iko recommended kwa Kriegler Report kwamba uchaguzi ufanyike tu kama preparation imemalizika baada ya miaka 2.5, hiyo threshold naona hatuta achieve. Wewe unaona uchaguzi itafanyika? Sio, inaweza kuwa ni mbinu ambayo Ruto atatumia aseme ya kwamba we have not had enough time in office as IEBC and therefore no election will take place.
No, tunatumia sheria. Sawa. Sheria inasema baada ya muhula 5 lazima kukuwe na election.
Lakini Kriegler Report nayo inasema preparation zikuwe 2 years earlier before a credible process can enable the voters to vote.
Kuna sheria imepitisha.
Sasa huoni hiyo sheria inavunjwa na William Samoei Ruto?
No, mheshimiwa, mimi nakupenda sana.
Asante sana.
Na nakutarajia hata mimi nitakuvotia.
Asante.
Ile kitu iko, tuko na current president enye tuko nayo sahi. Wacha tuheshimu yeye, tu obey the rules of law.
Ulikuwa maandamano ya Sabasaba?
Sikuwa.
Hukuwa?
Nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala. Una habari yoyote ni watu ama Wakenya wangapi walipoteza maisha yao katika maandamano?
So many.
Which number exactly? Wangapi wewe ulisikia?
In gazeti nimeona 31.
31. Uko sahihi. Watu 31 hawa wamepoteza maisha yao. Kwa siku ngapi?
One day.
One day. Sasa hii ndio inji tunafaa tuishi, mpaka mtoto mdogo wa miaka 6 ambaye alikuwa anaona televisheni amepigwa risasi, na tukitarajia rais wetu atoke nje atoe apology, aseme mtusamee sisi kama serikali, mimi ni commander in chief, poleni sana, tumeua mtoto anaitwa Bridget Wainaina ambaye alikuwa anaona televisheni kwa nyumba yao akapigwa risasi kwa kichwa akafariki dunia. Yeye ametoka akasema ya kwamba sasa kuanzia sasa hivi polisi wa shoot mtu wamvunje miguu na akiwa na bahati apelekwe hospitalini, wacha huyo mtu afanye nini? Apelekwe kotini. Wewe unaunga mkono rais wa nchi kutoa matamshi kama hayo?
Mheshimiwa, tukiwa shule wakati ya primary tulikuwa tunafundishwa neno fulani, fimbo kwa mtoto mkorofi. So kama wa vijana mheshimiwa hawakuwa na maadili na serikali, na hii ni serikali yetu tuko nayo.
Walisema hiyo fimbo unapiga kwa kichwa afariki dunia. Huyo mtoto mkorofi.
Fimbo sasa Ndio haijasema hivyo.
Nauliza, Hiyo curriculum ambayo unatuambia ya zamani ambayo ilikuwa ina encourage mzazi mtoto akiwa mkorofi apige fimbo. Walikuwa wanasema unapiga kwa kichwa uue.
But kama raia,
Nijibu, walikuwa wanasema uue.
Ndio nataka nikujibu mheshimiwa.
Tunaweza adhibu vijana ambao wanaleta maharibifu, tunawakamata, tunawafunga jela, waende wajibu mashtaka kotini.
Kama
Hakuna kipengee ambacho kinasema upige risasi uue mtoto wa miaka 6, uue mtoto wa miaka 18, kama wale ambao waliuawa, wengine wakiwa Kangemi Nairobi, mmoja wao alikuwa anatoka tu kazini.
Mheshimiwa, mistake inatoka na accident inatoka. Hawezi sema gari imegongana saa hii pale na ingine imegongana pale, useme ati ilikuwa imekusudia. So hii ni government pia wanafanya protection yao.
Haya, mzee wetu, kwa majina unaitwa nani?
Joseph Muli Joli, Judge not.
Okay. Leo umesikia rais wa taifa letu la Kenya amesema ya kwamba sasa hivi mwandamanaji akikaribia polisi ama police station apigwe risasi avunjwe miguu. Una maoni yapi?
Hiyo hafanyi mzuri sana, anafanya kitu sana mbaya sana. Kama mtoto wa mwaka 2 alipigwa mpaka risasi kwa mamake akimnyonyesha Nairobi kwa ghorofa.
Mbaya.
Hiyo ni mbaya sana. Polisi analenga mtoto na ni kwa ghorofa juu. Hiyo inawezekana. Hata Ruto mwenyewe anafanya mbaya sana. Tukiongea ushuhuda hii kama Naivasha, unajua ameua vijana wengi, tunaambiwa ni vijana ati 16. 16 vijana. Sasa ukienda hospitali ya Naivasha, vijana mwili zimejaza maiti na mwili za watu uko rodi zimejaa.
Miili imejaa. Wewe ulimpigia kura wa Mheshimiwa William Ruto?
Huyo siwezi, nilimpigia lakini raundi hapigiwi. Heri nipee mwingine.
Kwa hivyo wanasema one term ama two term?
One time, hata ni madakika.
Imemtosha.
Hata madakika ni madakika, haitoshi hata siku moja, hata kamwe.
Akicheza haitatosha.
Wakenya wote tumeerevuka, hii si enzi ya ukoloni. Sasa tunakuwa mjanja.
Haya, kuna maoni ya kwamba ama hata sio maoni, huyu komishona mpya wa IEBC anaitwa Erastus Ethekon. Juzi ametuambia ya kwamba tayari ameshaanza kusafisha register ya wapigaji kura na akasema ya kwamba up to 2 million voters kutoka Central Region of Kenya eti anaenda kuhakikisha amewang'oa kutoka kwa register. Wewe una imani kwamba anasema ukweli? Na kwa nini tu wakati wa Ruto ndio tumejua kwamba register iko na wapigaji kura ambao sio halali, na wakati huo huo Rais William Samoei Ruto alikuwa na mwenzake Uhuru Kenyatta?
Hiyo
Wewe huoni kuna mchezo fulani pengine inachezwa?
hapo kuna mchezo fulani kunachezwa na hii serikali ya Ruto. Hii serikali sasa tunakaa macho. Maiti Sonko anasifiwa sana. Kwa hata akijaribu kutamia asimame anapitishwa.
Okay, mzee wetu unaitwa nani kwa majina?
Mimi Bwana Elisha Sihuli, kabila ya Mluhya Munyore kamili. Yeah.
Okay. Kuna tetesi ya kwamba kuna idadi ya kura milioni 2 kutoka sehemu ya Mount Kenya region ambayo kamishona mpya wa IEBC anaenda kung'oa katika register. Wewe unaamini tu kwamba ni sehemu moja ya Central ndio kweli kuna hizo kura ama ghost voters na sio sehemu nyingine? Na kwa nini ni sasa tu hivi tunaambiwa wakati Rais William Ruto ameachana na mwenzake Uhuru Kenyatta?
Nasikitika kusema utawala ya nchi hii, pole, utawala ya nchi hii rais wetu anatutawala na mabavu. Hiyo hapana, sababu iko katiba, afate katiba inasema nini. Mambo ya Mount Kenya yeye ndiye anajua, mimi sijui, na nikisema Mount Kenya ataniona mbaya, wasikia? Sababu Mount Kenya si ni watu tu kama ni Mount Kenya county siko mingi Kenya hii siko 47. Kwa hivyo asione tu Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya.